Leo nimesikia vitu vingi sana vipya vinavyopita katika moyo wangu kunitia moyo wakati tulipokuwa tunaabudu na kusifu na kuomba, na nikafarijiwa sana. Nilipo pia napigiwa muhuri kuhusu neno la leo, kuzaa matunda mema. Andika ujumbe wa leo unasema kuzaa matunda mema. Bwana asifiwe sana. Ujumbe wa leo unasema kuzaa matunda mema. Niseme matunda ndio utambulisho wa mtu kwenye ufalme aliyoko ndani yake. Bwana asifiwe. Matunda ndio utambulisho wa kipekee kwa mtu kwenye ufalme aliye ndani yake. Bwana asifiwe. Mungu kitu anachoangalia ni matunda. Bwana asifiwe. Na matunda ndiyo yanayofanikisha mtu kwenye ufalme wake. Kuna wale wanao matunda mabaya wana ufalme wao. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kuna wale wenye matunda mema na wana ufalme wa mbinguni. Kumbuka niliwaambia habari za ufalme. Ufalme hauwezi kupinduliwa, maana haupigiwi kura. Ufalme hata duniani haupigiwi kura. Bwana asifiwe. Ufalme unaridhishwa. Kwa hivyo Mungu alitengeneza ufalme. Hakuna mtu anayeweza kumpinga Mungu aishi. Shetani alithubutu kuwaza tu, waza nitakipanda nikikalia kila kiti, basi alikiona cha mtema kuni. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 7, kulikuwa na vita mbinguni. Haleluya! Shetani alipigana na malaika Mikaeli. Biblia inasema mahali pake hapakuonekana tena mbinguni. Ule ni ufalme. Ule ni ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme umejitosheleza, una kila kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka tuone kuzaa matunda mema. Nimesema matunda ndiyo yanayomtambulisha mtu kwenye ufalme aliyoko ndani yake, na sisi tunaangalia matunda mema. Bwana Yesu atusaidie sana. Baada tu ya kuzaliwa, Mungu anakutazama na hakikisha unaipata Injili. Ukiokoka, anaangalia sasa matunda yako. Anaangalia, je, wewe unamzalia matunda? Ndipo anaposema kama hauzai, mti umewekwa chini kwenye shina, umewekwa kwenye shoka limewekwa kwenye shina, ili aone jinsi unavyoendelea. Nataka tuanze katika kitabu cha Mathayo ili tusichoke kwa joto la mahali hapa. Mathayo, tuangalie kwenye kitabu cha Mathayo. Haleluya. Mathayo sura ya 3. Na tuone mistari kadhaa. Kwanza fungua Mathayo sura ya 7 kwanza tuanze hapo. Mathayo sura ya 7 mstari wa 16 hadi wa 20. Mathayo sura ya 7 mstari wa 16 hadi 20. Kuzaa matunda mema. Neno la Mungu linasema, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Bwana asifiwe. Mungu hakuwa anazungumzia au Yesu hakuwa anazungumzia mti wa kawaida. Ndio maana anamalizia kwa matunda yao mtawatambua. Alikuwa anazungumzia kwa watu wale wanaojifanya wako katika ufalme lakini hawana matunda mema. Lakini anazungumzia hapo hapo pia kuhusu wenye matunda mema. Bwana atusaidie sana. Na nataka niendelee kuunganisha katika kitabu cha Yohana sura ya 15 ili tuweze kuendelea vizuri. Yohana sura ya 15 tutasoma mstari wa kwanza na wa pili, wa 4 hadi wa 8 na wa 16.
Mstari wa kwanza na wa pili. Yesu anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Twende mstari wa 4 hadi wa 8. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Twende, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 6, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Mstari wa mwisho, hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, ni nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Mstari wa 16 mwisho, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda mema, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu au Yesu Kristo alikuwa anazungumzia kuhusu matunda ambayo tutakuja kuyafahamu, kuhusu jinsi ya kuzaa katika ufalme. Ufalme wowote unahitaji kuona matokeo. Bwana asifiwe. Na Mungu naye katika ufalme wake anahitaji kuona matokeo ya matunda, na matunda haya ndiyo yeye huyachungulia, akaja akala, akafurahi, akaburudika. Bwana asifiwe sana. Mungu ndiyo maana anatembelea wewe, hamtembelei yule. Anatembelea huyu, hamtembelei yule. Maana yeye hutembea mahali penye matunda. Bwana asifiwe. Matokeo ya maisha ya mtu yanatokana na matunda yake anayoyazaa kila siku. Bwana atusaidie sana. Yesu hapa anazungumza, anasema mstari wa 16 anasema si ninyi, sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda. Kitu kilichofanya Mungu tu atuokoe ni ili tukazae matunda. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio kitu kingine, ni twende tukazae matunda, twende tukadhihirishe ufalme. Haleluya. Manake matunda yanadhihirisha ufalme, tutayaona. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini akazidi kusema na matunda yenu yapate kukaa. Manake kwa Kiswahili kizuri, Kiswahili cha kisasa anasema yapate kudumu, muyadumishe, yabaki, yaonekane, yadhihirishwe hata uzima wa milele. Kwenye Amplified Bible inaweka mabano, inaeleza matunda yale yaende yakutangulie hadi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Lakini anamalizia kusema ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Hakuna jambo utakalolipokea kama hauko tayari kuzaa matunda. Matunda yale ni contact point kati yako na Mungu. Siku moja matunda yale Mungu akaniambia anayaita DNA. Haleluya. Anaita vinasaba. Ni vinasaba vya Mungu kwa binadamu, ndio matunda aliyo nayo. Haleluya. Katika ufalme ni vinasaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ndio yanakuconnect, kama vile mama au baba anakuwa connected na mtoto wake. Bwana asifiwe. Anakuwa connected na DNA, deoxyribonucleic acid. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni muhimu kuelewa hayo, lakini niseme kwamba Yesu alituchagua ili twende tukazae matunda mema, tukajitambulishe na ufalme. Bwana asifiwe sana. Sio kitu kingine, sio uokoke ili uende tu mbinguni. Haleluya. Lakini ni ili kitu cha kwanza umzalie matunda. Haleluya. Ujitambulishe na mbingu. Watu waseme hakika yule ameokoka, yule ni mlokole, Yule anampenda Yesu. Bwana asifiwe sana. Sijui kazini kwako au maeneo unayoishi watu wanakutambua namna gani? Maana nimeona walokole wengine wanatambulikana kama wazinzi, kama washerati, wengine ni wezi, wengine vibaka, lakini wanasema wako makanisani ya kiroho. Bwana atusaidie sana. Ni vizuri kutambulika vizuri, hata watu wakasema tunaomba ushauri kwako kaka, kwa kuwa tunaona kama una hofu ya Mungu. Bwana asifiwe. Sio mdada anakuja kukuomba ushauri, unakamata unamuingiza kichakani. Bwana atusaidie sana. Ni anakuja unamwambia dada, tumwamini Mungu. Haleluya. Unamwelekeza katika nuru, katika kweli. Bwana asifiwe. Unaakilisha mbingu katika madhabahu ya Mungu ya One Voice au ya kokote pale. Bwana atusaidie sana. Bila kuzaa matunda mema hauwezi ukawa sehemu ya ufalme wa mbinguni. Hebu niwaambie ukweli, hauwezi ukawa ufalme. Kumbuka Biblia inatuita mawakili wa siri za Mungu. Mawakili wa siri za Mungu. Mungu hawezi kuaminia siri zake kama hauna DNA yake, hauna sehemu. Haleluya. Bwana asifiwe. Lazima uwe una DNA, una vinasaba vya Mungu ili akuaminie siri zake. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaona katika kitabu cha Wakolosai, tunaona wito wa Paulo mtume kwa Wakolosai. Hebu tuone Paulo mtume anazungumza na Wakolosai hapa kuhusu kuzaa matunda. Tunaona katika Wakolosai sura hiyo ya kwanza mstari wa 10. Wito wa Paulo mtume kwa Wakolosai, anawaambia Wakolosai, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Mkizaa matunda, haleluya, kwa kila kazi njema, kila jambo njema, kuonekane alama ya Mungu, ili Mungu anapokuja, kwamba ni kwenye biashara yako, Mungu anapokuja anaona sehemu ya kutua, anaigusa kwa sababu kuna DNA yake. Haleluya. Kama vile unavyoona wanyama kama simba akipita mahali anaweka alama, inakuwa ni territory. Kuna alama. Simba mwingine akija lazima apite pale asikie, ajue kuna haleluya. Unaweka alama lazima kwenye kila kazi njema. Paulo mtume akawaambia watumishi wa Mungu wa Kolosai kwamba kwenye eneo lolote mnalotenda kazi yenu njema, zaeni matunda, ili Mungu apite kwenye ile kazi. Kwani ni biashara, kuna matunda. Apite pale aseme, akute watu wanasema, huyu mama hutusaidia, huyu mama ni mnyenyekevu, tutayaona hayo matunda. Huyu mama ni mcha Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yale matunda yanadhihirisha Mungu, kwa hivyo yanakuja, yanarudi kwako kukuandaa na kukuwekea mema mbele zako. Na katika Tito hivyo hivyo Paulo anazungumza na kanisa hilo hilo la Wakolosai katika kitabu cha Tito. Naomba fungue kitabu cha Tito. Haleluya. Kitabu cha Tito sura ya 3 mstari wa 14. Anawaeleza hapa, anasema watu wetu nao wajifunze kudumu katika matendo mema kwa matumizi yaliyo ya lazima, ili wasiwe hawana matunda. Bwana asifiwe sana. Anawaelekeza katika maisha ya kawaida. Ndio maana nikaona ni vizuri usome maeneo haya. Maisha ya kawaida, kitu ambacho ni cha lazima kufanya. Kuna vitu ambavyo sio vya lazima katika maisha. Bwana atusaidie. Kitu ambacho ni cha lazima ufanye. Haleluya. Anawaambia matumizi yaliyo ya lazima, wadumu katika matendo mema kwa matumizi yaliyo ya lazima, ili wasiwe hawana matunda, ili wazae matunda kwenye mambo ya lazima. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kuna vitu ambavyo sio vya lazima watu huzifanya ili kujionyesha. Bwana tusaidie sana. Paulo mtume anaonya. Lakini nataka niseme mambo kadhaa, kama nitayaona mambo matano ambayo haleluya.
Bwana asifiwe sana. Linafanikisha kuzaa matunda. Bado hatujajifunza matunda yanafanikisha kuzaa matunda. Tuone mambo matano yanayofanikisha mwanadamu aliyeokoka kuzaa matunda. Jambo la kwanza, kuzaa matunda mema huanza kwa kusikia neno la Mungu kwa bidii na unyenyekevu. Kulisikia neno la Mungu kwa bidii na unyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Kwa bidii na unyenyekevu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Lakini jambo la pili ni utii, kulitii neno na kulikubali neno la Mungu. Haleluya. Unaweza ukasikia lakini usitii. Lakini hapa la pili ni kulitii na kulikubali neno la Mungu lilivyo. Neno linaweza likaja likiwa kali, linakukemea, linakupiga, unapondeka. Ukipondeka basi unakuwa katika nafasi ya kufunguliwa mlango wa kuanza kuzaa matunda. Lakini ukilikwepa ukainama lipita, sema labda nina huyu au hiyo ni langu, ananisemea, ananisema, basi unaingia hatua ya pili ya kuendelea kukataliwa na Mungu, na baadaye utatupwa nje kama tulivyoona tawi natupwa na kunyauka na kuteketea. Bwana tusaidie sana. Jambo la tatu, jambo hilo la pili nasema, naendeleza kusema andaa moyo wako kama udongo mzuri. Haleluya. Unaposikia umefinywa, andaa moyo wako kama udongo mzuri. Biblia inazungumza kuhusu udongo mzuri. Mbegu zilizoanguka kwenye udongo mzuri zilizaa moja mara 30, nyingine mara 60, nyingine mara 100. Andaa moyo wako kama udongo ulio mzuri. Elewa ni Mungu anayesema nawe neno lake. Haleluya. Bwana apewe sifa. Na kazi ya neno katika eneo hilo hilo la pili ni kuvunja na kuharibu mabaya. Wakati mwingine kiburi, na unapolisikia neno kama linakuja, wakati mwingine linakuja kuvunja na kuharibu mabaya yanayo kuegemea au yanayotaka kuingia. Lakini jambo la pili neno linalofanya ndani yako katika awamu hiyo ya pili, Bwana atusaidie sana, ni kusafisha na kuokoa nafsi. Bwana apewe sifa. Linavunja alafu linasafisha na kuiokoa nafsi ili usiangamizwe. Jambo la mwisho ni kujenga na kuleta tumaini. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwanzo linapokuja linavunja na kuharibu kabisa kiburi na tamaa na vitu vyote vinavyoinuka kinyume na kusudi na elimu ya Mungu. Lakini jambo la pili linasafisha. Baada ya kuharibu linasafisha na kuokoa nafsi. Nafsi, kumbuka, ndiyo kiti cha matamanio ya mwanadamu. Na nafsi ya mwanadamu isipookoka, isipobebwa na Roho wa Mungu aliye ndani ya roho yako, ujue bado utabaki unajikuta unajilaumu, utakuwa unajikuta unaanguka kifafa, unatenda dhambi, unarudi tena unatenda dhambi, na ni rahisi sana 90% au 80% kwamba utakutwa na Yesu ukiwa nje ya lango. Haleluya. Kumeenda kununua mafuta kama wale mabinti watano na mlango ukafungwa. Bwana atusaidie sana. Jambo la tatu linalofanikisha kuzaa matunda ni kuwa mtendaji wa neno. Bwana atusaidie. Katika kitabu cha Yakobo, tuone hapo kwa kifupi sana. Kitabu cha Yakobo, haleluya, nataka tuone kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22, ni kuwa mtendaji wa neno. Biblia inasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Hiyo ni Yakobo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 22. Unaweza ukasoma na kuendelea. Bwana apewe sifa. Juu hapo anasema, kwa hiyo wekeni mbali uchafu wowote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani yenu liwezalo kuziokoa roho zenu. Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Nimezungumza kuhusu neno linalosababisha tuweze kuishi na kuwa salama. Haleluya. Jambo la nne la kutusaidia, jambo la nne la kutusaidia kuzaa matunda mema ni kudumu ndani ya Yesu Kristo. Ndani ya Yesu Kristo. Yohana pale tulipoona kitabu cha Yohana, naomba turudi kidogo, Yohana sura ya 15 mstari wa 5. Tuliona mstari wa 5 anasema, mimi ni mzabibu nanyi ni matawi, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Sio kidogo, huzaa sana. Maana pasipo mimi hamwezi kufanya neno lolote. Haleluya. Kuzaa matunda mema kunatokana na kukaa ndani ya Yesu Kristo, kudumu ndani yake. Bwana asifiwe. Kumbuka yeye anasema pale mwanzo kwamba yeye ni mzabibu. Haleluya. Yeye ni mzabibu na sisi ni matawi. Kwa hivyo tawi likikatwa likatoka ndani ya mzabibu, of course haliwezi kuzaa. Bwana asifiwe sana. Anasema alitoa mfano huo kueleza kwa sababu kule Middle East, kule Israeli, zao linaloongoza ni zabibu. Zabibu ndio zao lililo kuu na ndilo zao kuu la kuinua uchumi wao. Kwa hivyo alitambua kabisa wataelewa. Kama ingekuwa labda ni watu wa Kilimanjaro miaka hiyo ya nyuma, wangeambiwa kahawa, kahawa, haleluya, ili waelewe, kwa sababu mkulima Kilimanjaro ungegusa kahawa ukakata katawi hivi bila ridhaa, basi wewe unalala ndani au unafungwa na kamba, unapigwa kweli. Bwana asifiwe. Walijua ndio uchumi wao, ndio mahali walipotoa hela ya kusomesha watoto wao. Kwa hivyo anapozungumza kuhusu mzabibu, haleluya, Yesu anamaanisha kile ambacho kilikuwa ni tumaini la watu hao katika ulimwengu, kile ambacho walikuwa wanatazama kwa ajili ya maisha yao na watoto wao na familia zao. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukisikia ni tawi lililo ndani, ujue kama wewe ni tawi lililo ndani ya mzabibu, ni wa thamani sana kwa ule mzabibu na kwa yule mkulima ambaye ni Mungu. Haleluya. Biblia inasema Mungu ndiye mkulima. Lakini anapozungumza kwamba husafishwa, tawi linalozaa husafishwa lipate kuzaa, wanakumbuka wanavyotoa sakazi. Waliotoa sakazi wanaleta mifuko na mifuko yamejaa zabibu, mikeka yamejaa zabibu. Wameleta zabibu nyingi kwa sababu zinazaa sana, kwa sababu ya kusafishwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Wanatambua kama vile tu kahawa. Nakumbuka tulikuwa tunatoa sakas akimkasi fulani, kacha, kacha, kacha. Tunatoa hizo sakas. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa anachokizungumza Yesu sio kitu kidogo, ni kitu, ni maisha yako, ni maisha yangu. Ndio maana anasema tawi lisipozaa, yaani mzabibu, mtu akiona tawi halizai, anaona hili linakula mbolea yangu niliyoweka, gharama za wakulima, watu nilioajiri wafanye wasafishe, analikata, analiondolea mbali. Bwana asifiwe sana. Ndio maana yake, na ndivyo walivyokuwa wana uchungu sana wakiona katawi hakazai. Anaambia mke wake, matawi fulani niliona, mbona hasioni akileta kitu? Ah, baba hujakata tu. Ule mama anasema. Bwana asifiwe. Wanaondoa. Ndio ilivyo, ndivyo ilivyo. Bwana asifiwe sana. Zao la biashara. Haleluya. Kwa hivyo tunaona hapo, lakini katika Yeremia, nisisitize kidogo katika kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 7 hadi wa 8. Haleluya. Mstari wa 7 hadi wa 8 anasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Maanake nazungumzia kuhusu kukaa ndani ya Yesu. Anayemtegemea Yesu au Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Anasema atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Bwana asifiwe. Anazungumzia kuzaa.
Haleluya. Analinganisha na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, mtu yule anayemtegemea Yesu hata kuzaa. Manake wakati wa hali ujapo, wakati ambapo kuna changamoto, wakati ambapo kuna ukame, wakati ambapo hela haipo, watu wanalia hela, yeye anadunda. Yeye anajikuta ana wasaidizi wa kusudi kama tulivyoambiwa. Anajikuta amekutana na mtu kama kaka mmoja aliyenibeba na pikipiki akaniambia walikutana na mtu mmoja mzungu anataka kununua eneo mahali huku na ana vibali, akamwambia msaidie kumwelekeza sehemu. Kwa kweli akaniambia kwa kweli uchumi wake tangu siku hiyo umebadilika. Alimnunulia pikipiki, alikuwa na pikipiki ya zile za mkataba, akanunuliwa pikipiki, lakini akapewa hela nyingi. Aliniambia ni nyingi zaidi ya milioni 12, yani za kupewa kwa sababu ya kumsaidia kwenda kununua eneo tu. Hakumdanganya, akaenda akanunua. Akasema kaka, na akipita tu anakuja anamwambia, asi naenda kule, utaandamana na mimi kwanza na kutia moyo na hiki. Bwana asifiwe. Ndivyo ilivyo msaidizi wa kusudi. Wakati wengine wanang'aa sharubu, wakati wengine wana ukame, wewe uliomwegemea na kumtegemea Yesu Kristo na kuzaa matunda, utakuwa tu wewe unacheua, utakuwa una furaha kwa kuwa hautapungukiwa na kitu, kwa kuwa Bwana ndiye mchungaji wako. Bwana asifiwe sana. Wengine wakiita magari na farasi, wewe utalitaja jina la Bwana Mungu wako. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Tunahitaji ushirika wa kudumu na Mungu kwa maombi na kujitoa ili kuzaa matunda mengi. Matunda yanayotakiwa. Hata tuone matunda ni nini. Kuna sehemu mbili tutaona matunda. Andika matunda tunayotakiwa kuzaa. Wagalatia sura ya 5 inazungumzia kuhusu tunda la Roho. Naomba ufungue pamoja nami kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 hadi 23. Nazungumzia tunda la Roho. Nasema, lakini tunda la Roho ni upendo, hiyo ni moja, yako 9. Upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Hayo ndiyo matunda ya Roho. Anasema juu ya mambo hayo kama hayo hakuna sheria. Bwana asifiwe sana. Hii ndio inaitwa tunda la Roho, na ndio maana inaanza na upendo. Haya ukiwa nayo, ukiwa na upendo, uwe na furaha, uwe na amani moyoni, uvumilivu, utu wema, ufadhili, uaminifu kwa neno la Mungu, upole, kiasi. Juu ya mambo hayo hakuna sheria. Bwana asifiwe. Lakini tuongeze mengine katika waraka wa pili wa Petro, Second Peter, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 8. Haleluya. Nasema naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu. Moja ni imani, ya pili ni wema, zingine zinafanana zile, ingine ni maarifa, ingine ni kiasi, na nyingine ni saburi, na nyingine ni utauwa, na nyingine ni upendano wa ndugu, na ya mwisho ni upendo. Haleluya. Zingine utaona ziko kule zimehamia huku pia. Hayo ndio matunda tunayotakiwa kuzaa. Yesu anatamani matunda hayo, sio kuyazaa tu ukiwa mwenyewe. Haleluya. Matunda haya ni uzae katikati ya watu ulimwenguni. Haleluya. Unaokaa nao, uwaonyeshe upendo, uwaonyeshe fadhili, uonyeshe uaminifu nyumbani mwa Mungu, uonyeshe uaminifu kati yako na watu mlio nao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usidhulumu mtu, usimtendee mtu mabaya ambayo atajuta baadaye. Uwe mwaminifu kulinda na kutunza. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo ndio tunayoita matunda mema. Matunda mema. Note carefully, Mungu Huturudi ili tuzae matunda. Wakati ukiwa nyumbani mwa Mungu, kama nilivyosema, Mungu anaweza akakurudi, akakuchapa kiboko, sio kwa ajili ya kukuangamiza, ni ili uzae. Na kama hushtuki, ukinyoshwa fimbo usistuke, basi anakuacha kwa kuwa wewe humuelewi. Nataka tuone Mungu anavyonyosha watu katika Wahibrania. Tuone kidogo Mungu anavyonyosha watu fimbo. Mimi shakuwa mwalimu, nimenyosha watoto. Wahibrania sura ya 12 ya Wahibrania na mstari, tuangalie mstari wa 7, wa 8 na wa 8 na wa 11. Mstari wa 7, sura ya 12 mstari wa 7 na wa 8 na wa 11. Anasema ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili, Mungu awatendea kama wana. Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babake? Neno kurudi ni kuadhibu, ni kupa adhabu. Nasema ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Nasema mstari wa 8, basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la watakatifu wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi. Ukikataa kunyoshwa na Mungu, basi anakuacha unakuwa haramu. Nasema wala si wana wa halali. Mstari wa 11, kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoeshwa nayo matunda ya haki yenye amani. Bwana asifiwe. Wakati mwingine inatulazimu watumishi wa Mungu kuwa wakali kiasi fulani, ili tuweze kutengeneza njia kwa ajili ya watoto wetu. Nilisikia mtumishi mmoja, tulikuwa na mwanangu, tukasikia mtumishi mmoja anaitwa Prophet Dennis yuko Morogoro, anasema babake alipoona, akiona unachelewa kuamka uende kanisani, alikuwa anachota maji anakumwagia kitandani, anamwaga, analowesha, ujue wewe utafanya nini. Alikuwa anauchukia sana, hujaamka ujiandae uende kanisani ukaandae vyombo. Leo hii yeye ameenda vyuo vingi, ana degree na masters. Anasema huko vyuoni alikuwa tu anahubiri injili ya Kristo, maana baadaye amekuja kuwa nabii na mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Ndivyo ilivyo. Wakati mwingine unaadhibiwa kama vile Mungu anakunyoosha ili uweze kusimama. Haleluya. Ni vizuri kuelewa wakati unaponyoshwa na Mungu ili uweze kupata thawabu. Jambo la mwisho na la tano la kutusaidia tuzae matunda mema ni tutafute hekima itokayo juu. Haleluya, ambayo imejaa matunda. Kumbuka matunda mema. Kumbuka hekima, Biblia inasema kama hauna hekima omba kwa Mungu atoae bila kukemea. Sasa hapa katika Yakobo sura ya 3, Yakobo sura ya 3, Yakobo sura ya 3 na mstari wa 17 anazungumzia kuhusu kutafuta hekima. Anasema, lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Bwana asifiwe. Hekima, kutafuta hekima itokayo juu, maana ina matunda mema. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kumbuka matunda yako ndiyo yanayokutambulisha katika ufalme ulio ndani yake. Na unajua kabisa, na unaweza ukajua uko wapi, uko katikati ya ufalme wa Mungu na ufalme ambao sio wa Mungu. Haleluya. Kama unaendeshwa na mwili na tamaa zake, unajua kabisa. Bwana atusaidie sana. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa utakatifu, ni ufalme wa haki. Haleluya. Bwana apewe sifa. Tunaona pia Yuda anawaonya wale wasiozaa matunda. Tuhitimishe kwa hilo. Yuda kitabu cha pili kutoka mwisho. Yuda alizaliwa pamoja na Yesu Kristo na mama moja ambaye ni Mariamu. Yuda sura hiyo moja ya kwanza mstari wa 11 na 12 anawaonya wale wasiozaa matunda. Anasema ole wao kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini na Kulifuata kosa la Balaamu pasipo kujizuia kwa ajili ya ujira, nao wameangamia katika maasi ya Kora. Anasema watu hawa ni miamba yenye hatari katika karamu zenu za upendo, walapo karamu pamoja nanyi, wakijilisha pasipo hofu. Ni mawingu yasiyo na maji yachukuliwayo na upepo, ni miti iliyopukutika isiyo na matunda, iliyokufa mara mbili na kung'olewa kabisa. Ni mkali Yuda. Haleluya. Anasema watu hao wasiozaa matunda ndivyo alivyo hivyo. Haleluya. Amekuwa na ukali Yuda kwa sababu anajua dhamani ya matunda. Bwana apewe sifa. Anasema ni watu ambao hamna kitu ndani yao cha kuangalia. Kumbuka katika eneo moja Yesu anasema ukizaa matunda atakuja mara ya kwanza mtakula pamoja naye, atarudi mara ya pili mtakula pamoja naye, na mara ya tatu mtakula pamoja naye. Yesu anaonyesha umuhimu wa matunda. Matunda yana dhamani sana mbele za Mungu, matunda mema. Haleluya. Yanafanya wokovu wako usisalitike. Haleluya. Udhibitike. Na hata ukiwa katika eneo la hatari umebanwa, yanafanya mlango wa kutokea. Matunda ndiyo yanafanya mlango wa kutokea kwenye kila jaribu. Wale wanaozaa matunda ndio wameambiwa kwenye kila jaribu nitafanya mlango wa kutokea kwa sababu una matunda. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo si bure, penye matunda pana amani, kwa kuwa tunajua tujapobanwa. Kwa mfano mimi nibanwe pamoja na mtu ambaye hazai matunda mema, tumebanwa kwenye eneo fulani. Haleluya. Yeye anaangamia, anaanza kutafuta njia nyingine, anaanza kutafuta waganga, anaanza kutafuta mambo mengine ya kumsaidia, rushwa na nini, na baadaye unasikia yuko ndani au amekufa, amezikwa. Mimi natokea kule nikiwa nimejaa ujasiri, nikiwa nina nguvu ya kuendelea mbele. Haleluya. Bwana asifiwe. Nikiwa nina mahitaji yangu niliyohitaji nimepewa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haufanani na mtu asiye na matunda, huwezi kufanana. Kama unafanana basi Mungu hawezi kuwa wa haki, lakini namjua Mungu wa haki, Yehova Elishadai, Mungu mtosherevu, Mungu anayeweza yote, aliye juu sana, Yehova Eli Elioni, ninamfahamu. Haleluya. Huyo hawezi kukuacha wala kupungukia chochote ambacho kimekubana mahali unajikuta unasikia hapa, Mungu asipoingilia mimi nitarudi. Hicho ndicho kitu cha kung'ang'ania. Hakikisha unazaa matunda haya ili utoke salama. Bwana asifiwe. Hata ujapokuta unaona kabisa usipofanya A au B au C, unaona usipofanya hivyo hautoki. Haleluya. Lakini D ndiyo ya Mungu, matendo mema ya kuzaa matunda yaliyo mema. Wewe zaa mema, wacha wakudhihaki, wacha wengine wakucheke na wakutazame, waseme huyu ajui, sisi tulifanya hivi na hivi tukatoka, huyu ajui, huyu anakaa tu ajui. Wacha waseme, kesho atasema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Walimdhihaki Yesu, wakaona kana kwamba ameachwa na Mungu, lakini wale wale wakasema hakika alikuwa ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuzaa matunda. Ninaomba leo matunda yako yakutambulishe mbele ya ufalme wa Mungu. Ninaomba matunda yako unayozaa yakutambulishe mbele za kiti chako cha rehema. Na leo nitaomba ombi, yule ambaye anajua anatafuta uso wa Mungu kuzaa matunda, leo na kufungulia milango yako katika jina la Yesu. Labda umeonewa, umefanyiwa mambo A, B, C, nataka ukimbie hapa. Kuna jambo ambalo unasikia hakika hapa kweli mimi sikuwa na kosa, lakini nilionewa kama Yusufu. Sikustahili kuwa jela hii, kwenye jela hii, lakini sikutenda uovu huu, lakini niko kwenye hali hii kwa sababu sikukubaliana na baba, sikukubaliana na mama, sikukubaliana na huyu na mjomba, tufanye hiki, tuue huyo mtu, au twende kwa mganga fulani. Nilikimbia. Njoo hapa haraka kwa jina la Yesu. Kama unasikia kuna kitu ambacho kabisa Ukijikataa, ulikataa kwa ajili ya Bwana. Kimbia hapa nikubariki kwa